Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, na habari za asubuhi hii ndugu wa Tanzania. Karibuni sana kwenye mkutano huu mfupi, mkutano ambao unahusu maandalizi ya Simba Sports Club, mechi yetu dhidi ya Vipers ambayo itapigwa siku ya Jumanne tarehe 7 ya mwezi huu wa 3. Mbele yenu tupo na Tundaman, msanii wa muziki wa Bongo Flava, na yeye muda wake ukifika tutamkaribisha aweze kusema mawili matatu kuhusiana na kile ambacho amejiandaa nacho kuelekea kwenye mechi hii dhidi ya Vipers. Na nyote mnafahamu ya kwamba Tundaman ni nembo ya Simba, Tundaman ni brand ya Simba. Ukimuona Tundaman maana yake ni kwamba umeiona Simba Sports Club. Kwa hiyo na sisi kama Simba tunajivunia kufanya kazi na Tundaman kwa sababu anatuwakilisha vema huko mitaani. Kwa hiyo tuko naye hapa hii leo kwenye mkutano huu, naye muda ukifika nitampa nafasi ya kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na wanasimba na kuzungumza na mashabiki wake, ametuandalia nini ama atafanya kitu gani kuelekea mechi yetu ya tarehe 7 dhidi ya Vipers. Lakini kwa ujumla tu ni kwamba mechi yetu itakuwa ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 saa 1 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ni vema hili likaeleweka vizuri, na naomba sana waandishi wa habari mtusaidie. Kumekuwa na mkanganyiko na maswali mengi na upotoshaji mkubwa. Ni kweli uwanja Benjamin Mkapa umefungwa kwa ajili ya marekebisho, lakini mechi za kimataifa zitachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, isipokuwa mechi za ndani pekee. Ndio maana umeona mechi ya jana dhidi ya African Sports, kombe la shirikisho la Azam Sports, tumeenda kucheza uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo mechi za kimataifa zitachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kwa mantiki hiyo mechi ya Simba dhidi ya Vipers itakuwa ni katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumanne saa 1 kamili usiku. Lakini kumekuwa maswali vile vile, watu wakihoji kwa nini Jumanne, kwa nini sio wikiendi? Ukweli ni kwamba ratiba inapangwa na CAF wenye mashindano yao, na wamepanga kwamba katika mechi hizi 6 za hatua ya makundi, mechi moja ya kwa kila timu itacheza katikati ya wiki, kwa maana aidha Jumanne ama Jumatano. Kwa hiyo tulipokea hiyo ratiba ya kwamba tunapaswa kucheza mchezo wetu wa nne wa michuano hii katika uwanja katika siku ya Jumanne. Na sisi kama Simba jukumu letu ni kutii maagizo. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Simba ya kwamba ratiba hatujapanga sisi, ni ratiba ya CAF na sio Simba peke yake. Timu zote zinazoshiriki michuano ya CAF zinacheza katikati ya wiki. Baada ya kusema hayo, sasa kuhusiana na timu, kikosi kimeingia rasmi kambini hii leo baada ya mchezo wetu wa jana wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya African Sports. Kikosi kimeingia kambini hii leo, na leo jioni katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju kikosi kitaanza mazoezi. Tumeingia kambini na tumeingia kuanza mazoezi moja kwa moja. Ukihesabu siku bado siku 5 kufikia mchezo wetu dhidi ya Vipers. Na kawaida yetu huwa tunaingia kambini at least siku 4 ama siku 3 kabla ya mchezo. Lakini safari hii tumeingia kambini mapema siku 5 kabla, kwa sababu ya umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa sababu ya ulazima wa kufanya hivyo, na ni kwa sababu tuna uhitaji kweli kweli ya kupata ushindi katika mchezo huo. Wakati tunaondoka Tanzania tunakwenda Uganda kucheza na Vipers, mechi yetu ya kwanza na wao, tukasema tunakwenda kufufukia Uganda. Tulikuwa tayari tuna matokeo mabaya, tumefungwa mechi 2 mtawalia na mechi moja tumefungwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, tena tumefungwa magoli mengi. Kwa hiyo watu wakafadhaika, watu wakaumwa, watu wakaumia, lakini tukaweka wazi kwamba tunakwenda kufufukia Uganda. Kuna watu walishakata tamaa ya kwamba oh, shughuli imeisha, mnyama huyu anakufa goli 3 basi hawezi kuamka tena. Na tukasema ya kwamba tunakwenda kufufukia Uganda, na kweli tumekwenda Uganda, Tumefufuka, tumepata ushindi, tumechukua alama tatu. Jumanne tarehe 7 ni mechi ya marudiano sisi na Vipers. Katika mechi hii tunasema ya kwamba tunaenda kuamua hatma ya Simba katika michuano ya Kafu. Tayari tumefufuka. Baada ya kufufuka lazima utengeneze hatma yako. Hatma yetu tunakwenda kuipata tarehe 7 pale Benjamin Mkapa. Tukimpiga Vipers, manake ni kwamba tumefikisha alama 6, tunaanza kuiona robo finali namna hii kwa mbali. Waislamu wanajua wanapochunguliaga mwezi mwandamo wa sikukuu, wanapotafuta hivi, ndio Simba tunakuwa tunaitafuta robo finali kwa mbali tukifikisha alama 6. Kwa hiyo mchezo wetu na Vipers ni moja kati ya michezo muhimu sana ambao Simba tumewahi kucheza, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatma yetu ya michuano ya Kafu msimu huu. Na kama ambavyo niliwahi kusema na nitaendelea kusema ya kwamba ni aibu nzito kwa Simba kuishia hatua ya makundi. Hatujazoea hivyo. Mara kadhaa tukiingia makundi basi failure yetu huwa ni robo finali. Kwa hiyo safari hii hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuishia hatua ya makundi. Yes, msimu huu umekuja na surprise ya Simba kufungwa Benjamin Mkapa, lakini haya tulishasahau, nafasi bado ipo na tunasonga mbele. Nasonga mbele, ukitazama katika miaka yote minne ambayo Simba imeshiriki hatua ya makundi, safari hii tumeweza kuchukua alama 3 ugenini. Maanake ni kwamba bado tupo kwenye mstari wetu ule ule. Kwa hiyo mechi yetu dhidi ya Vipers, pamoja na ukweli ya kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu hata Vipers bado hawajapoteza nafasi, bado wana nafasi ya kufanya vizuri japo kwa taabu, lakini bado wana nafasi ya kufanya vizuri. Na kila mmoja aliona mchezo wetu pale Entebbe Uganda, walituzidi, walikuwa bora sana siku ile, walicheza vizuri sana, walikuwa na kasi, wana intensity na accuracy nyingi. Sisi ambacho tulifaidika nacho ni kwamba tulikuwa very objective, tulienda kwa ajili ya kutafuta kushinda, tulienda kwa ajili ya kutafuta bao, tukalipata bao, tukalinda bao, tukaondoka na bao moja pale uwanja wa St Mary's. Kwa hiyo malengo yalifanikiwa. Wapo wanaosema Simba haikucheza vizuri, haikuvutia, Simba wameshinda lakini hawana furaha, Simba wameshinda lakini roho zinawadunda. Ni kweli roho zinatudunda, lakini sisi ndio tumeondoka na alama 3 ambao roho zilikuwa haziwadundi, hawana points mpaka nazungumza na wewe. Kwa hiyo malengo yetu kama Simba tulifanikiwa, tulichukua alama 3, hatukwenda kumfurahisha mtu, tulikwenda kuchukua alama 3 Uganda, tumezipata, lakini kazi haijaisha. Simba tunasema hatujamaliza. Anakuja sasa nyumbani kwetu Vipers, na mwembe ni ule ule. Kama ambavyo tumemnyoa nyumbani kwao, ndivyo hivyo hivyo tunakuja kumnyoa na Benjamin Mkapa insha Allah. Tuna kikosi kilichokuwa bora, tuna wachezaji wenye quality, tuna technical staff yenye ubora wa hali ya juu. Ninaamini kwa spirit ambayo tuliionyesha Uganda, kwa morali ambayo tulikuwa nayo Uganda, kwa mzuka ambao tulikuwa nao Uganda, tukiuhamisha ule Uganda kutoka St Mary's, ule mzuka kutoka St Mary's tukauleta kwa Mkapa, nina uhakika Vipers atakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo na tayari kikosi kimeshaanza maandalizi. Jumanne yetu ya mchezo wetu dhidi ya Vipers tumeipa jina maalum kwa sababu ni siku maalum, ni siku ya kuamua hatma, ni siku ya kuamua mustakabali wa nchi. Kwa hiyo Jumanne yetu tunaita Jumanne ya wenye nchi, yaani hiyo siku watu wengine wanaweza kuhama nchi, lakini Simba tukabaki peke yetu, na ndio maana tunasema ni Jumanne ya wenye nchi. Lakini mchezo wetu huu vile vile hauendi kavukavu, unaenda na slogan, unaenda na jina ambalo litawapa mzuka mashabiki, litawapa mzuka wachezaji. Na slogan yetu inasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa nini nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu? Nimeeleza hapo awali, baada ya Simba kufungwa fungwa mechi mbili za mwanzo, wapo watu ambao wamekata tamaa, wapo watu ambao wanaamini Simba haiwezi kutoboa tena. Lakini kama haitoshi, kumekuwa na maneno mengi na masononeko mengi kutoka kwa wanasimba mbalimbali kuhusiana na performance ya timu yao. Sasa Kuelekea mechi yetu ya Vipers, ili tuweze kutoboa wanasimba, ili tuweze kushinda wanasimba, ni lazima wanasimba wote tuunganishe nguvu. Ni lazima wanasimba wote tuweke silaha zetu chini, tusimame kumpopoa adui Vipers. Kwa sasa adui ambaye yuko mbele yetu ni Vipers ya Uganda. Kwa hiyo ili tuweze kumshinda ni lazima wanasimba wote duniani tuunganishe nguvu, twende tukammalize Vipers. Ndio maana tunasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Haijawahi kutokea wanasimba katika maeneo yote tukaunganisha nguvu alafu adui akatushinda. Na maana tunasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Kuhusiana na tiketi, tiketi zimeshaanza kuuzwa na bei ya tiketi ni bei elekezi ambayo kila Mtanzania anaweza kumudu, ni shilingi 3,000. Shilingi ngapi? 3,000. Na hiyo ni kwa mzunguko, na shilingi 10,000 VIPC, 20,000 VIPB na VIPA shilingi 30,000. Lakini vile vile tunazo platinum tickets kwa shilingi 150,000. Hizi ni tiketi za vibopa, wale washua, wados, wenye mpunga ndio ambao tiketi zao hizi zinawahusu, 150,000. Lakini vile vile tuna bidhaa mpya inaitwa Simba Executive Tickets. Hizi ni tiketi maalum kwa ajili ya watu wa makampuni, watu wa mashirika, taasisi na maofisi mbalimbali. Tunafahamu Jumanne ni siku ya kazi. Kunaweza kuwa kuna mazonge mazonge mengi, mtu atoke kazini akanunue tiketi baadaye aende uwanjani. Kuwarahisishia kazi watu ambao wapo kwenye shughuli zao, tunakwenda kuwauzia tiketi katika maofisi yao. Tunawarahisishia huduma, tunawapelekea huduma. Lakini kama haitoshi ni kwamba tunatafuta mashabiki wapya, tunatafuta wateja wapya. Unawezekana ukawa sio mpenzi wa boli au ni mpenzi wa boli lakini hujawahi kwenda uwanjani. Sasa ofisi yako inapokununulia tiketi, maana yake ni kwamba inakulazimu kuenda uwanjani kwa mara ya kwanza, na hapo kwanza hapo tunakuwa tumetengeneza na kumpata shabiki mpya ama mteja mpya. Kwa hiyo kwa yote ambaye ana ofisi yake, ana kampuni yake, anahitaji hii huduma, watu wetu wa masoko wanafika mpaka ofisini kwako, tunakuuzia tiketi unazozihitaji kuanzia 20. Na privilege ambayo unaipata baada ya tiketi hizi ni kwamba tunakupa kibali cha kuingiza gari uwanjani almaarufu car gate pass. Kwa hiyo ofisi yenu, kampuni yenu, taasisi yenu, shirika lenu litakuwa na usafiri mmoja ambao watabandika pale mbele kibali cha basi, litaingia mpaka uwanjani. Wateja wako wakifika, wafanyakazi wako wakifika uwanjani, watapokelewa na mtu maalum, kisha watapelekwa mpaka kwenye siti zao. Utakuta zimeshaandikwa kabisa pale. Kwa mfano, utakuta siti zimeandikwa Mbet, siti zimeandikwa Fit Together. Yani mnakuwa mna siti zenu kabisa pale. Ukifika unakaa, alafu kuna vinywaji baridi kutoka Mo. So naangalia mpira koo limekauka, unamshangilia Chama koo limekauka, unakuwa unapata vinywaji taratibu, energy za nini kwa ajili ya kurahisisha maisha. Kwa hiyo Simba Executive Ticket kwa anayehitaji atupigie simu. Namba za simu zipo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuhusiana na wageni wetu Vipers, wanataraji kuwasili siku ya Jumatatu asubuhi, na kwa yote ambaye atahitaji kwenda kuwapokea kwa ajili ya coverage wanaruhusiwa, na sisi tungependa kuona mnawapokea. Hii inatusaidia kwa namna moja ama nyingine kufanya promo ya mechi yetu. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kwenda kupokea wakiwasili, basi wanawasili siku ya Jumatatu majira ya asubuhi. Waamuzi wa mchezo wetu dhidi ya Vipers watawasili nchini Tanzania siku ya tarehe 5 ya mwezi huu wa tatu, na waamuzi hao wanatoka Ethiopia. Waamuzi wa kati atakuwa Bamlak Tesema Weyesa, ndo atakuwa center referee kutoka Ethiopia, lakini vile vile akisaidiwa na Samuel Atango, referee msaidizi namba 1, naye vile vile kutoka Ethiopia, akisaidia na vile vile na Tadesa Aseresa Naye ni kutoka Ethiopia. Na match commissioner kutoka Malawi anaitwa Patrick John Sabe. Hawa wote wataanza kuwasili kuanzia siku ya tarehe 5. Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Vipers, tuna ofa kwa wale wote ambao ni wanasimba, na ofa yenyewe inahusiana na jezi za Visit Tanzania, jezi maalum kwa ajili ya michuano ya CAF zimeshatoka, zipo madukani, maduka yote ya Vunja Bei. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji jezi ya Visit Tanzania, tumesubiri kwa muda mrefu sana, na sasa zinapatikana katika maduka hayo tena bila foleni. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, mlikuwa mnauliza sana jezi, sasa zimekuja, mtusaidie kuambia watu kwamba jezi zimekuja. Manake wakati hazijaja tulikuwa tunaulizana sana. Sasa zimekuja, tusaidiane kuambia watu nini jezi zimekuja. Lakini ofa ni nini? Ofa kutoka Vunja Bei ni kwamba ukinunua jezi moja aidha ya Mbet ama ya Visit Tanzania unapata tiketi ya bure ya mzunguko, na ofa hii ipo katika maduka yote ya Vunja Bei. Kwa hiyo ukifika pale unanunua jezi yako aidha ya Visit Tanzania ama ya Mbet, na baada hapo unapewa tiketi ya bure. Inawezekana hautaki tiketi ya mzunguko ya shilingi 3000 na umeshanunua jezi yako ya shilingi 35,000. Unataka tiketi maybe ya VIPA ya shilingi 20,000. Kwa hiyo utakachokifanya, tayari kuna 3000 yako pale ya mzunguko, utaongeza hela nyingine ili upate tiketi unayotaka wewe. Kwa hiyo kama tiketi ni 20,000, maana yake ni kwamba utaongeza shilingi 17,000 ili upate tiketi yako unayohitaji wewe. Ofa hiyo inaanza hii leo mpaka siku ya mchezo. Yoyote anayehitaji jezi basi ni katika maduka ya Vunja Bei. Usije kanunua mtaani alafu baadaye ukasema nipe na tiketi yangu ya bure. Huku hatuhusiki, ni maduka ya Vunja Bei pekee.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.